Chama cha Walimu CWT Tanzania kwa kuendelea kuboresha mahusiano mazuri na serikali. Na nyinyi wote ni mashuhuda, kwa sasa hali ya utulivu nchini ni kubwa sana kati ya serikali na chama cha walimu, tofauti na ilivyokuwa huko awali. Kwa tuwapongeze sana kwa hilo. Niwapongeze pia au CWT kwa kujitoa kugharamikia 50% mradi wa Early Childhood Education ambao awali ulikuwa unafanyika katika maeneo mawili na sasa hivi wamejikomiti kufanya maeneo yote nchini. Na mimi nimwagize Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kulipokea jambo hili na kuhakikisha wanakaa na CWT na kutafuta namna bora ya utekelezaji wa mradi huu ili usiweze kufa. Kwa hilo ni agizo langu.
Lakini ni walimu, mwambie tunamshukuru sana, tunampongeza sana, na sisi walimu tunamwahidi tutakufa naye.
Kofi mengi, makofi mengi. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Walimu tumekuja kivingine. Tulizoea ili tupate haki zetu tuandike kwenye magazeti, tuingie barabarani, lakini siku ya mwisho lazima tuende mezani tukazungumze. Kwa tumekuja kivingine, makatibu wakuu utumishi TAMISEMI wanajua tukiwa tuna shida tunaenda mezani kuongea nao. Kwa kweli niwashukuru sana, wametusikiliza vizuri na kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa kwenye mazungumzo yetu. Pamoja na mambo mengine, Chama cha Walimu ukisoma katiba yetu inasema wajibu na haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio chama pekee katiba yake inatanguliza wajibu kabla ya kudai haki. Kwa kwenye vikao vyetu hili huwa tunalizingatia. Tukutana na walimu wenzetu tunaambia kwanza wajibikeni. Mkiwajibika kikamilifu mtatupa kiburi cha kudai haki yenu. Na ndio maana kila mwaka ufaulu unaongezeka kwa sababu walimu wametanguliza wajibu kabla ya haki. Mwisho, Chama cha Walimu imekuwa ni sehemu ya kutatua changamoto za walimu. Najua hii ni sahihi, ni kazi ya mwajiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia Katibu Mkuu, Wizara ya Elimu kupitia Katibu Mkuu, wanajua Chama cha Walimu kinamsaidia mwajiri. Tuna miradi zaidi ya 4 ya kuwaendeleza walimu, kazi ambayo kimsingi ni ya mwajiri. Maraio wa mikoa ya Manyara, Arusha, Singida, Dodoma, Kilimanjaro wanajua tuna mradi wa kuboresha mbinu na njia za ufundishaji kwa masomo ya Kiingereza, hisabati na sayansi. Mheshimiwa mgeni rasmi, umeleta mafanikio makubwa sana. Madio kutoka maeneo hayo wanajua. Lakini tuna mradi mwingine wa kuandaa walimu wa kufundisha elimu ya awali. Mradi huu umekamilika mwaka huu, umeisha kimsingi. Tumepata walimu zaidi ya walimu 482 ambao wameandaliwa kwa ajili ya kufundisha darasa la awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeiandikia ofisi yako kupitia Katibu Mkuu TAMISEMI. Ule mradi ulikuwa unashirikiana na shirika la elimu, walikuwa wanatoa nusu ya gharama na sisi tunatoa nusu ya gharama. Lakini kwenye mradi ule tulikuwa tunamlipia mwalimu kila kitu. Tunazungumzia chakula, malazi, nauli, ada yake tunalipa mpaka wakufunzi. Tumeiandikia ofisi yako kwamba kwa vile wazungu wameondoka, mradi ukifa utaonekana ulikuwa wazungu. Kwa hiyo tumeomba mradi ule uendelee, na Chama cha Walimu kipo tayari kuendelea kutoa nusu ya gharama ile. Kwa hiyo tumeiandikia ofisi yako, ikikubali tuondoe gharama za usafiri, gharama za chakula, gharama za malazi, ili tulipe tuition fees na gharama ya material na walimu wanaofundisha walimu, ili ikiwezekana badala ya kuwa Chemba na Mpwapwa, basi ambayo halmashauri zitakuwa ziko tayari, siku tuko tayari kuendelea na awamu ya pili ya walimu wasiopungua 500. Chama cha Walimu kitatoa 50% ya gharama ya mradi. Mwisho, pamoja na kudai madaraja, areas, matibabu na vitu vingine, na sisi ni sehemu ya kutatua changamoto kwa walimu. Tumejiwekea utaratibu kutokana na pato la 2% tunalopata kila mwezi. Chama cha Walimu kinatoa zaidi ya mifuko 500 kuhakikisha kwamba awalau inaenda boresha darasa analofundisha mwalimu, inaenda boresha choo ambacho anatumia mwalimu. Mpaka sasa hivi tumetoa zaidi ya mifuko 4,000 780, zaidi ya tani 129 za simenti kwenye mikoa mbalimbali, na mwezi huu utaendelea kutoa mifuko 500 kwa mkoa ambao utaona una changamoto zaidi. Baada ya kusema hayo, nimalizie basi na salamu zetu za trade union. Tukuombe ofisi yako, kuna walimu wetu wanaostaafu. Najua kasi ya kulipa fedha kuwarudisha nyumbani ipo, lakini iongezeke kidogo.